Ikiwa ni Alhamisi tulivu kabisa tarehe 11 mwezi wa 10 2018, kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania. Lakini gazeti la kwanza kabisa kwa siku ya leo ni gazeti Uhuru kwa daima, likipambwa na habari kubwa inayosema Stars chunga hawa, Samatta, Msuva, Banda waongeza mzuka Cape Verde. Na habari nyingine katika gazeti nasema Ngoma atuma salamu. Ni mchezaji aliyesajiliwa kutoka katika klabu ya Yanga akiwa majeruhi, sasa ameweza kutuma salamu akiwa katika klabu ya Azam FC. Taifa Stars inatakiwa kushuka dimbani hapo siku ya Ijumaa tarehe 12 mwezi wa 10 2018 huko nchini Cape Verde, na Stars ikitakiwa kuwachunga hawa. Basi kuweza kujua ambao wanatakiwa kuchungwa, nunua gazeti lako ila Uhuru kwa daima uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na gazeti jingine ni gazeti Mwananchi. Gazeti Mwananchi lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema mrithi wa Juma huyu hapa. Ni mrithi wa Masud Juma ambaye alisitishwa mkataba wake ndani ya klabu ya Simba Sports Club na kuamua kurejea kwao Burundi. Kocha mkuu wa timu hiyo ya Simba Sports Club Mbelgiji Patrick Aussems, yeye amesema kuwa anamtaka kocha mzawa, na baadhi ya makocha ambao wanatajwa kurithi nafasi hiyo ya Masud Juma ni kocha wa Mbao FC Jaap Stam ama kocha wa Lipuli FC Matola. Hao ndio makocha ambao hadi sasa wanatajwa kurithi nafasi hiyo ama kujaza nafasi hiyo ya kocha msaidizi katika klabu hiyo ya Simba Sports Club, ambapo kocha mkuu anasema kuwa anataka kuacha utaalamu wake kwa kocha mzawa na si mgeni. Habari nyingine katika gazeti nasema Stars yatoa Cape Verde, Amunike atema cheche. Na gazeti jingine, gazeti Jamvi la Habari lenyewe linapambwa na habari kubwa nasema Stars ya paa Cape Verde, Dr. Mwakyembe ataka urithi ulindwe. Rooney asema tatizo la Man United sio kocha. Sasa kama tatizo sio la kocha huko Man United ni nani? Na maana ni wachezaji. Sasa hatua gani zichukuliwe? Basi nunua gazeti lako ili uweze kufahamu kwa undani kabisa Rooney yeye anasema nini au mapendekezo yake ni yapi ndani ya Manchester United ambapo alichezea kwa kipindi kadhaa, kwa kipindi kirefu kiasi fulani. Pancho Latino hatoagwa Leaders, habari kamili katika ukurasa wa 23. Na habari nyingine katika gazeti nasema Domayo asafirishwa Afrika Kusini. Ni Frank Domayo pamoja na Paul Peter wamesafirishwa kuelekea huko nchini Afrika Kusini kwa ajili ya kufanyiwa matibabu baada ya kupata majeraha. Hata hivyo, Domayo pamoja na Mkude wameweza kuachwa na kikosi cha timu ya taifa Taifa Stars kilichoelekea huko Cape Verde kutokana kuwa na majeraha. Gazeti jingine, gazeti Mtanzania Fikra Kinifu lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema wasanii wamlilia Pacho Latino. Na habari nyingine nasema Yanga kufuata Zanzibar dawa ya ubingwa wa ligi kuu. Ni kwa Mama Fatuma Karume, wachezaji kumwaga Cannavaro wakikabili Malindi. Yanga sasa itaelekea huko nchini, itaelekea huko Zanzibar, visiwani Zanzibar kwa ajili ya kwenda kumwaga tena meneja wao ambaye alikuwa mchezaji wa zamani na nahodha wa zamani. Huyo si mwingine ni Nadir Haroub Ali Cannavaro. Habari nyingine katika gazeti nasema Samuel Eto'o atua da. Habari kamili katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti hili la Mtanzania. Gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo ni gazeti Mwanaspoti likipambwa na habari kubwa inasema usajili mpya Yanga ni huu. Zahera anika kila kitu. Na habari nyingine katika gazeti nasema hii ndio surprise ya Msuva. Kwa na jumba moja hapo zuri kabisa. Kwa hiyo ndio surprise ya Msuva. Huwezi kuamini, hii ndio surprise ya Msuva. Na habari nyingine nasema Mrundi asepa akifichua ukweli. Huyo ni Masudi Rambo na Juma kuwa amesepa akifichua ukweli. Tetemeko la dunia ni lipi hilo? Basi hapo kuna baadhi ya wachezaji hapa wakiwa wametajwa hapo, kuna kina Pogba na kina na Mbappe na wengineo hapa, na habari ikisema kuwa tetemeko la dunia. Basi kuweza kujua kwa undani habari hilo, tetemeko la dunia ni lipi, basi nunua gazeti lako hili la Mwanaspoti siku ya leo Alhamisi. Na habari nyingine inasema mrithi wa Masud Juma huyu hapa ni nani? Basi bali na wale wanaotajwa, basi nunua gazeti lako hili la Mwanaspoti uweze kufahamu kwa undani kabisa. Na gazeti jingine, gazeti hili la Mwanaspoti katika ukurasa wa mwisho kabisa lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Wenger na ofa mpya mezani. Kina nani wanaomtaka sasa kocha huyu Wenger ambaye alikimbizwa katika klabu ile ya Arsenal.
Basi kuweza kufahamu hizo ofa ambazo ameweza kupewa na vilabu na ni vilabu gani ambavyo vimeweza kutoa ofa hiyo, basi ni gazeti lako hili la Mwanaspoti na uweze kujisomea kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema tetesa mastaa majuu, ukurasa wa 11. Niasi ashikilia ulaji wa Samatta Everton. Na gazeti jingine, gazeti Bingwa likipambwa na habari kubwa nasema kumbe tatizo si Juma Simba. Kumbe tatizo si Juma Simba. Siri nzito kutoka Uturuki, Rwanda yafichuka. Yabainika Aussems alipenyezewa uzushi wa kumchukia kitambo. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Samatta Welbeck vitani England. Na habari nyingine katika gazeti nasema Gwiji Liverpool awachana Manchester United. Yanga wajizatiti kila kona. Namna gani basi waanza kujizatiti? Nunua gazeti lako hili la Bingwa Alhamisi uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Pogba aupotezea unahodha Man United. Na habari nyingine nasema basi huu ni ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Bingwa ukiwa umepambwa habari kubwa kabisa nasema kumbe tatizo si Juma. Kumbe tatizo si Juma Simba. Basi tatizo ni nani sasa? Na habari nyingine nasema Yanga wajizatiti kila kona. Wajizatiti namna gani? Basi utanunua gazeti lako hili la Bingwa uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na upande wa mwisho wa gazeti hili la Bingwa unapambwa na habari kubwa nasema wamedoda. Guji Liverpool wachana Mo Salah, Mane, Firmino. Na habari nyingine katika gazeti nasema Pogba aupotezea unahodha Man United na kiwango kumbakiza Sane Man City. Habari nyingine katika gazeti nasema Inter Milani washindwa kuteta na El Kadi. Inter Milani washindwa kuteta na El Kadi, msaidizi wa Mourinho kurudi benchi la ufundi. Na habari nyingine inasema Griezmann ampa ujanja Low. Kurudi gazeti la Bingwa likiwa limepambwa na habari kubwa hizo katika gazeti hili. Na gazeti jingine, gazeti Sport Extra Alhamisi likipambwa na habari kubwa nasema rasmi Simba wamfuata Ajibu. Meneja wake afunguka walichokubaliana da. Mkataba wake Yanga wawekwa mezani. Na habari nyingine nasema Mo aleta Simba mpya. Madaktari mameneja wawili madaktari mameneja wapelekwa Ulaya. Kocha Mbelgiji ashushiwa mashine tatu. Na habari nyingine katika gazeti nasema Kakolanya afichua kichomaliza kindoki Yanga. Kesi kuungana na Simba Novemba. Na habari nyingine katika gazeti nasema Zahera ashushe vifaa vitatu Yanga. Zidane awapa masharti Man United. Yaani gazeti la Sport Extra katika ukurasa wake wa mbele likiwa limepambwa na habari kubwa kabisa ya Ibrahim Ajibu ikisema rasmi Simba wamfuata Ajibu. Ndio habari kubwa kabisa imepamba gazeti hili la Sport Extra. Na gazeti jingine ni gazeti Soka lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema mrithi wa Masudi Juma hatua kwa Mo Dewji. Kila kitu kimekamilika kuanza kazi na Stand United. Na habari nyingine katika gazeti nasema Kagera anaogesha usajili wa Kahata. Nakumbuka kuwa Simba kwa wakimtaka Kahata, sasa gazeti nasema Kagere anaogesha usajili wa Kahata. Lakini hata hivyo Simba hadi sasa wana viungo wengi tu wazuri. Sasa hatuna uhakika kama Kahata tena atakuwa anahitajika kwa sababu tayari pengo lake lilizibwa na Mzambia Clatous Chama. Habari nyingine katika gazeti nasema Aussems asema mtawashangaa sana Juuko Niyonzima. Ni wachezaji ambao wamerejea baada ya kupata matatizo ndani ya klabu ya Simba. Juuko na Haruna Niyonzima sasa watarejea, na kocha anasema mtawashangaa sana Juuko na Niyonzima. Uwanja wa Simba kama Ulaya tu. Basi wewe kama ni mwana Simba, nunua gazeti lako hili la soka uweze kufahamu kwa undani huo Ulaya, huo uwanja wa Simba kuwa kama Ulaya namna gani. Basi nunua gazeti lako hili uweze kufahamu kwa undani kabisa. Samatta achagua timu hii England. Samatta amechagua timu gani huko Uingereza ambapo ametajwa kutakiwa takriban karibu timu tano zinazocheza ligi kuu nchini Uingereza. Je, sasa yeye mwenyewe kachagua timu ipi? Basi nunua gazeti lako hili uweze kujua kwa undani zaidi. Na upande wa mwisho gazeti hili la soka unapambwa na habari kubwa nasema Lacazette ampigia debe Griezmann atue Arsenal. Hilo ndio habari kubwa inayohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Alhamisi tarehe 11 mwezi wa 10 2018. Katika gazeti la soka la Lacazette ampigia debe Griezmann atue Arsenal. Basi gazeti hili linahitimisha kurasa za mbele.